Classic. Eh bwana, Fiesta 2022, weka maneno. Umepoa kwanza, umepoa. Juu mpaka chini umepoa Barnaba. Umepoa. Love. Eh bwana, ndio mkali Barnaba Classic, umesikia? Albamu kwanza naona unafanya vizuri. Kwanza hongera. Unafanya vizuri kwenye albamu, watu wana subscribe kule. Watu wanajiuliza siri kubwa ya kumshika Mwambino ni ipi? Ni pesa ulizokuwa nazo au kitu gani?
Mwambino mtu mzito.
Mwambino mtu mzito.
Mtu mzito Mwambino.
Eh bwana, migoma yote ile itaperform siku ya Fiesta.
Ah, sasa nadhani tutaongea.
Alipo limeshaisha, Barnaba kapoa, kapoa. Umepoa baba, umepoa. Barnaba Classic Fiesta 2022, weka maneno, umepoa bwana. Karibu. Karibu nyumbani, karibu nyumbani. Fiesta 2022.
Yeah, karibu sana mtazamaji wa Bongo Touch. Nimekuwekea hiyo video ambayo inamuonyesha Barnaba akiwa na DC Mwijaku. And of course tunafahamu kwamba Barnaba ametoa album yake, moja kati ya album ambayo inafanya vizuri sana, na ni album ambayo kwa asilimia 99.9 Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi imeweza kuhusika kuweza kuifanyia promotion kubwa sana ya hiyo album ili iweze kwenda mjini. And of course unaweza kuniambia ni nyimbo gani pendwa ambayo unaipenda inayopatikana kwenye album ya Barnaba. Lakini kwa wewe ambaye unatamani pia kufahamu jina la album, niambie hapo kwenye sehemu ya comment, album ya Barnaba inafahamika kwa jina gani? Kwa sababu ni album ambayo imeweza kufanyiwa promotion kubwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia Wasafi TV kwa ujumla wameweza kuungana na kushow love kuonyesha kwamba kile ambacho anakifanya Barnaba Boy ni kikubwa sana. Barnaba Classic baada ya kuachia hiyo album tumemuona ni msanii ambaye yuko karibu sana na WCB, na ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya mimi nikuletee hii story kwa sababu tumemuona kwenye matamasha kadhaa akiperform na Diamond Platnumz, tumemuona Mbeya, lakini pia tumemuona Morogoro, lakini pia tumemuona karibu sana na Wasafi kutokana na promotion ambayo aliweza kufanyiwa ya albamu hiyo, moja kati ya albamu ambayo kubwa sana. So kama umetoa comment yako hapo bana, album inaitwa Love Sound, au sio bana? Kama uijui basi utakuwa umeijua hapa. Sasa Barnaba ameonekana yuko Clouds tena, na kinachoendelea ni kwamba huenda Barnaba akawa ni msanii ambaye ni surprise kwenye tamasha la Fiesta mwaka 2022. Unaambiwa weka maneno, ni moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo watu wengi wanalisubiri kwa hamu, kwa sababu tunamuona Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya msanii ambaye pia ataperform kwenye tamasha hilo. Unakumbuka mara ya kwanza Harmonize wakati ameondoka kwenye record label ya WCB alikuwa ni msanii ambaye ni surprise na alikuwa ni msanii tegemewa kwenye tamasha la Fiesta la mwaka uliopita, na ni kati ya tamasha ambalo lilitrendi sana kutokana na jinsi ambavyo Harmonize alifanya performance na vitu kama hivyo. So Barnaba baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz na Wasafi, Mwijaku amemvuta tena Clouds ili kwenda kufanya tamasha la Fiesta mwaka 2022. Weka maneno, moja kati ya tamasha ambalo kiukweli limewakutanisha mastaa wengi sana. Hakuna star ambaye hatamani kufanya performance kwenye jukwaa la Fiesta. Ni tamasha ambalo limepitisha wasanii wengi sana wakubwa. Diamond Platnumz aliwahi kuperform huko kipindi hiko cha nyuma ambacho hawajakutana na haya maugomvi ya hapa na pale. So ni tamasha ambalo ni kubwa, na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Barnaba amevutwa. Mwijaku amemtoa, yeye anasema nimekutoa kwa Mwambino, sasa ninakuleta huku Clouds, weka maneno, na Barnaba inaonekana atafanya performance. Kama haitakuwa Sumbawanga basi tutegemee mkoa mwingine ambao utakuwa ni surprise kwa Barnaba Classic kuweza kufanya performance kwenye jukwaa la Fiesta. Unaweza ukaizungumzia nini hii situation ya Barnaba kuvutwa upande wa pili tena baada ya kuonekana yuko karibu sana na WCB, kwa sababu ilisemekana hadi kwamba huenda Barnaba akasainiwa kwenye record label ya WCB, na story hizo zimekuwa kubwa sana, na mpaka sasa hizi bado hatujasikia msanii yoyote ambaye ametangazwa kwenye record label hiyo, na huenda labda kwa sababu tuliambiwa ni wasanii wakubwa watatangazwa hapo, basi tusubiri. Lakini Barnaba mwenyewe alikanusha na kusema kwamba yeye sio msanii ambaye atakuwa chini ya record label, na kwa sasa hayupo tayari kusainiwa kwenye label yoyote. Kwa level ambazo amefikia, ni msanii ambaye anaweza akafanya kazi mwenyewe na anaweza akajipambania. Lakini tumeona jinsi ambavyo promotion ya albamu yake ilivyofanywa na WCB, lakini pia Diamond Platnumz ameifanya kwa ukubwa zaidi. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as
Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo.
Wewe si mlisema, si mliongea, akija Simba nyi